Mtazamaji wa Zaka TV, hii ni new update kutoka mkoani Mwanza ambapo tulikutaarifu katika habari ya awali kuhusiana na tukio la utekwaji kwa watoto wawili mkoa huu wa Mwanza maeneo ya Kapiri Point, ambapo asubuhi ya jana watoto hao walikuwa wakipitiwa na gari la shule kuelekea shuleni. Ikataarifiwa kuwa mmoja kati ya watekaji aliomba lifti katika gari hilo na ikapelekea kuzua kizaazaa ndani ya gari na kutekwa kwa watoto wawili ambao ziliongezeka bodaboda mbili, moja ikawabeba watoto wawili na mmoja ikambeba mtekaji. Tukio zima tumefika katika maeneo haya ya Kapiri Point, tumezungumza na mashuhuda akiwemo mtoto mmoja ambaye jina tumelihifadhi. Ameielezea Zaka TV vizuri kuhusiana na tukio hilo na ameeleza kuwa watoto wengine waliruka madirishani kukimbia tukio hilo baada ya kuona vuta ni kuvute, ni kabe ni kukabe ya dereva pamoja na mtekaji. Lakini kumeibuka na maswali mengi ambayo majirani na mashuhuda wengine wananchi wamejiuliza na wametoa maoni yao kupitia Zaka TV. Vile vile tumempata mmoja ya mzazi ambaye mtoto wake ametekwa. Ameelezea hisia zake, majonzi na kuiomba serikali kupitia jeshi la polisi kuweza kuhakikisha kuwa wanafanya kila iwezekanalo watoto wao wanapatikana wakiwa salama. Hii ni Zaka TV habari.
Jumatatu aliomba lifti kwa anko, akamkubalia kwenda, akampandisha lifti. Alikuwa anakaribia kufika Kamanga, rafiki yangu akamwona anatomoa hivi kisu. Uzuri anko alikuwa amepiga spidi, akapeleka akamfika mpaka Kamanga, akashuka. Jana sasa kabla hajafika Kamanga akamkaba anko. Alivyomkaba anko, sisi tukaruka kwenye dirisha. Pikipiki mbili zikaja kumsaidia. Pikipiki moja ikaja ikabeba watoto wawili na pikipiki nyingine ikambeba yule ambao kwa amemkaba anko. Na uzuri ameacha ndala yake kwenye gari. Alikuwa amevaa nguo ya drafti, alikuwa amevaa kofia mpaka chini. Na alikuwa ni mweusi mweusi na jinzi nyeusi. Siku ya kwanza nilipokuwa nazungumza na anko, alikuwa nje, akamwambia anko, hatukusikia vizuri, akamwambia anko, naomba lifti. Anko akamwambia ndio. Madam akamfungulia mlango akaingia ndani ya gari. Ndo alikuja kunifuata mimi hapa, alafu ndo safari ikaendelea. Karibia kufika Kamanga, rafiki yangu alimuona anashika kisu. Uzuri anko akaongeza spidi akafika Kamanga. Tokea Jumatatu na Jumatano ndo tumemuona. Zilikuwa pikipiki za Sign Lion.
Naitwa Neema Daudi Mkumbo, nimezaliwa hapa Mwanza, nimekulia hapa hapa, nimeolewa hapa Kapriponti. Mume wangu, naishi na mume wangu, tulifunga ndoa, tuna watoto watatu. Mtoto wa kwanza ndio huyo ambaye amepata matatizo. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Baba yake ndo alikuwa anampeleka shule hizo siku. Kwa sababu mimi nilikuwa mdhaifu mdhaifu na umwa. Alianza kumpeleka shule kuanzia Ijumaa ya wiki ile. Lakini katika kumpeleka shule, alikuwa akimfikisha pale chini, tuna gari huwa inatupeleka mpaka hapo chini madini. Mtoto akifika pale, babake anamchukua anamweka kwenye gari, matron anampokea. Lakini cha kushangaza zaidi, gari likikunja kona sasa kushuka moja kwa moja, kuna vijana wawili wanajitokeza. Lakini kwa muda huo ambao mume wangu anakuwa yani ameshampakia mtoto, kuna vijana ambao wanakuwa pembeni kwa hapo chini hapo, wanatoka wanakuja kwa dereva, wanakuja kwa dereva pale, wakaongea naye, wakapakizwa kwenye gari. Siku ya Ijumaa. Siku ya Jumatatu tena ni kitu ambacho kilifanyika tena vile vile kama cha Ijumaa. Lakini mume wangu mimi hakusema, yani kama vile alipigwa na kitu fulani hivi cha kutokutaka kuongea. Alijua watu labda wanafanyaje, wanajuana. Siku ya Jumanne mtoto, katika hizo siku mtoto alikuwa anaumwa anameza mseto. Jumanne akaambiwa usiende shule, pumzika unaumwa.
Kwa kweli mtoto alikuwa tu hapa nyumbani, mazingira mazuri tu. Siku ya Jumatano nikamuandaa saa 11 hiyo na madakika, nimeweza kumuandaa, nikamwambia mume wangu, naomba umpeleke mtoto, mimi bado sijisikii vizuri. Kweli akamchukua mtoto, tena yeye ndo alimpigia dereva simu akamuuliza uko wapi? Akamwambia ndo natoka wapi? Bugando nakuja. Muona. Mume wangu akusema hivi Bugando hapo ni karibu, ngoja tufanye nishuke moja kwa moja. Aliposhuka alimkuta kijana mmoja yuko pale. Muona. Na mavazi aliyokuwa amevaa ni yale yale ambayo alikuwa amevaa toka Ijumaa na Jumatatu mpaka Jumatano. Muona. Yule kijana alipanda tena kwenye basi, kwenye hiyo school basi, akawa ameelekea, wameshuka wote. Sasa tumefika huku nyumbani, mimi sijui chochote. Aisee, nimekuja kupata taarifa saa 4 askari wanakuja nyumbani. Ndio wanakuja kuniuliza jinsi ilivyokuwa, habari za mtoto, lakini watu wengine huko chini walikuwa wameshapata taarifa kwa sababu tukio limetokea ni asubuhi saa 12, bado kagiza kalikuwepo. Polisi wakanichukua wakanipeleka mpaka kituo cha polisi kutoa maelezo, na mume wangu pia nilimkuta polisi. Nashukuru Mungu amenipa ushirikiano mkubwa sana. Yaani mpaka sasa sijajua chochote kinachoendelea. Lakini mimi yaani hiyo issue nzima tumeachia kwenye mikono ya polisi, ndio kila kitu. Ninaomba tu Mungu awatetee, wafanye pale patakapo takika mtoto apatikane basi.
Mimi nilipata taarifa kutoka kwa jirani, alinifuata nyumbani akanieleza, tunaona mtoto wako anaisaidia polisi, kwa sababu tukio au watoto wanapochukuliwa ndio eneo na yule mtekaji alikuwepo na ni maeneo ya nyumbani. Kwa hiyo nikafika wakati huo. Sina hisia yoyote kwa sababu swala hili liko mikononi mwa jeshi la polisi, lakini ninachojua ni kwamba tunashukuru Mungu kwamba watoto baadhi ambao wamenusurika, na hayo ni baada ya kuruka katika madirisha, ambao ndio huyo hapa na wenzake watatu. Kwa hiyo ninachopenda kusema ni kwamba tunatakiwa kuwa makini, na nipende kulipongeza jeshi la polisi sana likiongozwa na Kamanda Wilbrod Mutafungwa kwa sababu amelichukua hili swala kwa uzito mkubwa. Lakini pia nipende kuwapa pole wazazi wenzangu ambao haya masuala yametukuta, ambayo sio changamoto nyepesi na sio rahisi kupokea kama mzazi. Na pia nipende kuwapa pole pia wazazi wa Magreth na Fortunata. Tunaamini kwamba kama Mungu ameweza kuwaokoa hawa wa kwetu, basi hata wao kupitia jeshi la polisi wataweza kupatikana. Tunaombea Mungu ili waweze kupatikana ili tuweze kumshukuru Mungu kwa pamoja. Lakini pia nitoe pole kwa mkurugenzi na uongozi mzima wa shule ya Blessing, kwa sababu na wao wamekuwa mstari wa mbele kushirikiana nasi wazazi na jeshi la polisi kuhakikisha hawa watoto ambao wamenusurika wako salama na kwamba tumekabidhiwa salama, na tunashukuru jeshi la polisi lilitukabidhi watoto wakiwa salama, wakiwa na afya njema na wamewahudumia vizuri. Na pia niweze kusisitiza tu kwamba Blessing ni shule ambayo ni nzuri, ambayo watoto wanafanya vizuri. Kwa hiyo hata kwa tukio hili sisi wazazi haitatukatisha tamaa kwamba tuhamishe watoto Blessing.
Lakini ukiangalia mazingira zaidi unakutana kwamba moja kwa moja kiakili inakuruhusu kusema kwamba dereva anaweza akawa amehusika, kwa maelezo ambayo tunayasikia kwamba anaweza kuhusika kwa vipi kama ni gari la biashara la watoto. Sidhani kama inaingia akilini kuona gari la watoto linabeba abiria, hiyo inaweza ikaleta swali. Lakini pia kwa tukio kama hili hatukujaelewa kwamba huyu aliingia na silaha gani mpaka watishie kiasi hicho. Nafikiri hata kama ni ukabili na majambazi, kuna akina mama wengine ni majasiri, Anaona mume wake pengine amewekwa chini ya ulinzi, lakini mwanamke anajitahidi kuokoa familia yake. Huyu matroni alikuwa ni wa jinsi gani ashindwe kufanya hivyo? Ukienda mbali zaidi unaweza ukaliona kwamba tukio linahusishana pengine ni la wafanyabiashara wenzake, kama kuna shida kutaka kumharibia. Kama ameombwa milioni 30. Sasa kama ameombwa milioni 30 linatokana na nini? Unaweza kuona kwamba hili linaweza ni mchezo kwa unafanywa na wafanyabiashara wenzake, na kama sio wafanyabiashara wenzake basi kuna kitu nyuma ya pazia kimejificha. Hii siri inaweza ikaonekana kwamba pengine huyu driver, kama si maelezo ya watu kwamba mara kwa mara amekuwa akionekana, hili zoezi limekuwa nadhani likifuatiliwa siku kwa siku ili kukamilisha zoezi zima. Kama anaonekana kwenye gari, wewe hata kama ni lift kila siku wewe utakuwa unapewa lift wewe huyo huyo, na ni gari la biashara, lazima liweke maswali ya kujiuliza.